Majukumu, biashara, kwa hiyo unakuwa kidogo unashindwa kujigawa, lakini unavipa vitu time. Nilifanya kazi nikapumzika kidogo, ikabidi ni base kidogo kwenye majukumu ya familia pamoja na biashara.
Kuna maneno ambayo nasema kwamba huyu watu walianza kusema bana huyu kaishiwa. Zilikuwa ni mbwembwe za mwanzo mwanzo zile. Alikurupuka hizo ulikutana nazo?
Mimi comments za watu mara zote huwa hazijawahi kuniangusha. Yaani sijawahi kukata tamaa kwa ajili ya comments za watu. Kwa sababu nikiwa nafanya kitu mimi mwenyewe nakifanya nikiwa najua wapi nataka kwenda au wapi nataka kuchukua huu mziki unipeleke. Kwa hiyo nasikilizaga alafu natupa kule. Yeah.
Naamini kuna watu ambao bado kama hawakuamini kama uko serious na ile game ya muziki. Unaamini wapo?
Yeah, naamini wapo kwa sababu watu negative wako wengi sana, na pia tunashukuru Mungu kwa sababu pia positive people bado still tunao. Kwa hiyo wale ambao bado wanaamini kwamba Rose anaweza akafanya vizuri kwenye music, hao ndio ambao nimefocus nao zaidi. Kwa wale ambao hawaamini, siku moja tu watakuja kuamini.
Kaila, wewe unaonaje the way ambavyo Rose Ndauka anafanya muziki wake? Is she serious?
Mi naona kama wewe unavyoona.
Wewe unadhani mimi nimeonaje?
Mi nadhani wewe umeona kama ulivyoona.
Mimi naona yuko poa, anafanya poa and
Hamna bwana. Kuna time tusio wanafiki. Mi sipendi ile kwamba unajua huyu ni legend, mtu kafanya mziki hajawahi kutoboa, legend wapi? Ni kwa sababu tu no, au labda
kwenye mziki sio legend. Hatuwezi kusema Rose Ndauka kwenye mziki ni legend.
no, sometimes we do say that. Na mimi nadhani kwamba kwenye hayuko serious, ni kama mi nadhani huyu unaweza tukamfanisha kama Hamisa Mobetto, ni watu ambao wanafanya for fun. Na kuna namna ambayo au Shilole, no, Shilole amekuwa mwanamuziki poa sana.
Au Shilole.
Yaani ametupa hits. Tekino baby, Kunguru ni moja kati ya ngoma ambayo mimi naipenda kutoka kwa Shilole. Lakini ukija ukiangalia kwa upande wa Rose Ndauka, kimashairi she's not good. Kwenye kuimba she's not good.
Ah bwana.
She's not. Tuache unafiki. Sometimes lazima tuambie watu ukweli. Hajui Mchaga wewe usitake kuanza kuna nili kama ni Nicki Minaj nini?
Mbona ni rapa mzuri tu. Sasa huwezi kumfanisha na level za Nicki Minaj.
So umesema rapa mzuri, sisi tusifanye vitu kwa ugaigai.
Ni rapa mzuri kwa nafasi yake na kwa uwezo wake aliokuwepo, lakini sio eti kama Nicki Minaj.
She's not.
Huwezi kumfanisha hivyo.
She's not. Aweke basi tamasha watu waende wakahudhuria.
Sasa si bado.
Bado vipi?
Unajua ana muda mrefu kwenye music eh? Bado anahitaji muda kuendelea kufanya vitu vingi zaidi, kutoa hits zaidi na watu wampokee kwa ukubwa zaidi.
Mimi najua yeye anajua kwamba yeye mwenyewe anajua yeye sio mkali kwenye kurap. Tuache masiara. Hizi ni career za watu Mchaga.
Sio mbaya, mimi ni msanii, kwa nini sizungumziwe? Yeah, kwa hiyo kama kuna mtu anaona anatafuta kiki, basi iwe kiki ambayo ina good way. Yani kama anatafuta kiki while I'm working, that's not bad. Yeah.
Sio mbaya tu, acha kuzungumzie.
Yeah.
Japokuwa kwenye issue kwamba kutafuta kiki wanakuwa wanachukua wale waigizaji ambao washai kufanya muziki alafu wakaacha, akiwemo Auntie Wema naye ajaribu kidogo kuimba, wakawa hivyo hawana speed, walifanya alafu bado wakarudi nyuma, ndio wanakuchukulia hivyo.
Unajua nyimbo ngapi mimi mpaka sasa hivi nimeshatoa?
Maana ni nyimbo ni nyingi sana.
Sasa how comes natafuta kiki? Mimi nafanya kazi. Mimi nafanya kazi, nafanya kitu nakipenda. Sijaribu, ndo maana nakuja na EP ambayo ina nyimbo 6. Yaani sio kwamba naingia studio kujaribu au kuna mtu ambaye yuko ananimotivate ili nifanye, hapana. Ni kitu napenda. Kwa hiyo ukiniambia anti, mimi sijui hata kama anti ameshawahi kufanya music. Ana ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Kuna ngoma yake moja alitoa anaimba kwenye swimming hivi, ilikuwa noma sana, naikumbuka.
At least ungeniambia kama ana ngoma 2 3 ningesema alikuwa anataka kufanya ila watu wamemkatisha tamaa. Sababu Watanzania kwa kukatisha wengine tamaa hatujambo kidogo.
Uzuri ni kwamba bidada ana confidence, anajiamini kwamba yeye ni mkali na ambao wanamsupport kama Mchaga OG.
Kabisa. Ndio. Ndo kitu ambacho mimi napenda. Of course mimi shabiki yake, nisiwe mnafiki.
Okay.
Napenda. Naamini hata mbuyu ulianza kama mchicha, mbuyu ulianza kama mchicha.
Utakuwa ni katika wale ambao wa sold out.
Kwa hiyo naamini kuna sehemu atafika.
We.
Kama ambavyo amesema bibi anajiamini sana na anasema kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao kama aliwatekenya hivi, aliwaboost na kuwashtua female rappers baadaye kuingia kwenye game.
Tuache bwana we. Na tuache bwana we. Kwa hiyo rafiki yangu Frida Amani hapa kuna namna ni kama alishtuka. Oh, Rose Ndauka anakuja.
Alishtuka baada ya Rose Ndauka. Rosalia alishtuka kidogo baada ya Rose Ndauka kuingia kwenye game.
Atashtuka. Dada yangu Rose Ndauka, focus kwenye uigizaji. Focus huko, tumia energy yako, tumia pesa yako, tumia nguvu yako huko. Ukitaka kuongelea, of course tutakuongelea kama hapa sasa tunavyokuongelea. Lakini kwenye rap game acha watu wengine wafanye kazi yao.
Mtegemeni Rose ambaye yuko tofauti na watu wengine. Mimi sifanani na mtu yoyote.
Ufanani na mtu yoyote.
Sifanani na mtu yoyote kakangu. Rose yuko very unique. Mambo yake, lifestyle yake, yani kila kitu ninachofanya niko very unique. Hata sauti yangu iko very unique. Music wangu pia uko very unique, tofauti na rappers wote hapa wa Bongo. Na hata kipindi kile nafanya music, rappers wengi wa kike walikuwa kimya, lakini baada tu ya mimi kuja kujiintroduce wakaamka. Kwa hiyo it's okay, ni vizuri kuwepo mtu kama mimi ambaye naleta challenge. Yeah.
Walijishtukia baada ya kuona umekuja kwenye game.
Sijui, inawezekana nawashtua kidogo. Inawezekana kuwa amelala, ambia dada yenu nipo na naweza kufanya.
Sasa nilikuwa nimekuona hapa, nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Hivi Rose akipata show inakuwaje? Unaona kama amenenepa sana.
Jamani, mbona Miss Elliot alikuwa bonge sana na bado alikuwa anafanya show kali?
Kumbuka unafanya hip hop, kwa lazima uruke nini?
Nitaruka rafiki yangu, mimi nafanya mazoezi kila siku, kuhudumia tu familia yenyewe mazoezi ndugu yangu.
By the way, Rosie tulianza kumfahamu vizuri ama kumtambua kwa ukubwa kupitia kwenye filamu, lakini akaongeza kitu kingine kwenye muziki, anafanya hip hop, anafanya rap na mpaka hivi ambavyo tunamuona sasa hivi, she's doing good.
She's doing good.
Yeah, she's doing good.
Kwenye rap.
Kwa upande wake na kwa uwezo wake. Yeah.
Okay. Sasa sisi tuna shauku.
Kaya hataki kabisa kusikia mambo hayo.
No, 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 no. Sisi tunataka shauku, tuna shauku ya kutaka kujua kwa sababu anafanya muziki ambao ndo rap, lakini pia anakuwa na
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele.
Chaga ni mnafiki sana. Dadangu, nisikilize kwa makini. Sisi tunatamani kujua Rose Ndauka kwenye upande wa rap na kwenye upande wa filamu, kupi ambako kuna kuingizia maokoto sana?
Wa filamu.
Deals ni nyingi, simu zinaita, yo unatakiwa uje uperform huku.
Alafu tukishajua utamshauri nini?
Afocus na huko.
Ah, okay.
Kwa filamu ni rahisi kwa sababu mtu anaweza tu akaandaa movie yake alafu akakufuata wewe kama msanii. Lakini kwenye upande wa music lazima wewe mwenyewe kwanza ujiandae, uandae mziki, ukishamaliza mziki ufanye promotion. Kwa hiyo iko hivyo. Na
Ni pesa gani ambayo ndefu ushawahi kumwaga kwenye muziki ukaona yes hii inaoma?
siwezi kutaja, lakini nimesha invest sana. Ya, kwa sababu mimi kawaida yangu kwenye kila kitu ninachokifanya huwa napenda kufanya kiukubwa zaidi. Kwa hiyo ya.
Unaweza kunitajia EP itaitwaje?
Inaitwa Majibu Rahisi ya Rose Ndauka.
Majibu Rahisi ya Rose Ndauka. Mbona jina refu sana?
Yes, Majibu ya Rahisi ya Rose Ndauka. Kwa hiyo kama unataka unaweza ukaita tu Majibu Rahisi. Lakini ukiweza kuita ni ya Rose Ndauka, maana kila mtu anaweza kaa na majibu rahisi, lakini haya ambayo tunaenda kuyasikiliza ni majibu rahisi ya Rose Ndauka.
Kuna maswali ambayo ulikutana nayo yanakufanya ujoin hapo kwenye hivyo.
Mengi sana, maswali ni mengi. Rose umeacha kuigiza, Rose hautoi tena ngoma, yani hivyo, yani maswali ni mengi. Kwa hiyo tarehe 27 watu watagundua kwa nini hivyo vitu vyote walikuwa wanauliza.
Nakubali, unyama ni mwingi sana, mashavu ya kutosha. Niko Team Refresh, anaitwa Mchiz Kichiz, Rama Private, Stans Lewis, Director Eze, Uncle Barik and everybody ambaye anasababisha mchongo unakuwa poa kabisa. Watu wa transmission tunawasaudi sana, lakini sio mbaya siku moja moja tukiwakumbuka. Swabrina, Tekash, good luck, au sio bwana, Celebrizi.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Serengeti Lite na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.